NBC Premier League ni Yannick Bangala, Young Africans.
Makofi mengi kwa Yannick Bangala akiwa mchezaji wa muhimu kweli kweli wa Young Africans kwa msimu wa 2021-2022. Kiungo ambaye sio mcheleweshaji uwanjani, yeye anafanya mambo kwa haraka lakini kwa uhakika. Makofi mengine kwa Yannick Bangala, kiungo bora wa NBC Premier League. Bila shaka
Nikwambie tu bado upo sehemu sahihi pa kuendelea kuhabarishwa ni hapa hapa ndani ya Concode Media. Cha kufanya tu ni kuendelea kusubscribe YouTube account yetu, lakini kutufollow katika peji zetu zote za kijamii. Na leo nataka nikupe sifa za Yannick Bangala kuwa kiungo bora wa ligi kuu ya NBC Premier League msimu wa 2021 2022, lakini pia ndiyo mchezaji bora wa NBC Premier League 2021 2022. Yani Yannick Bangala usiku wa tuzo wa jana wa TFF amefanikiwa kuondoka na tuzo mbili. Lakini pia nikukumbushe tu golikipa bora amechukua DGDR, mtu mzima wanamuita screen protector. Lakini nikukumbushe pia Yanga wamemtoa pia kocha bora wa TFF ama NBC Premier League ni nani? Si mwingine ni Profesa Nasreddine Nabi. Sasa nilikuwa nataka nikujuze hapa kuhusiana na kwa nini Yannick Bangala amefanikiwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora na kiungo bora wa NBC Premier League. Cha kwanza kabisa, Yannick Bangala ndio mchezaji ambaye anaweza kuzuia mipira, yani kuweza kukaa katika position ambayo wapinzani wanaweza wakapata tabu sana, kwa sababu Yannick Bangala ana sifa ya kunusa hatari. Yani Yannick Bangala anapokuwa kiungo namba 6, basi Yannick Bangala anawarahisishia sana kazi wakina Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Anafika, ana nguvu, ni tafu, mzuri hewani, anaruka mipira ya juu, lakini pia ana clear. Lakini pia Yannick Bangala ana sifa ya kucheza hata namba 4 ama namba 5 kucheza nyuma, ukamchezesha pia ni beki. Yannick Bangala anaweza kucheza hivyo, na hii imempa sana sifa kubwa sana Yannick Bangala kuendelea kuchukua tuzo ya kiungo bora pia mchezaji bora. Lakini pia Yannick Bangala anaweza kucheza beki wa kushoto ama beki wa kulia. Yannick Bangala anaweza kucheza beki wa kushoto, beki wa kulia, akapanda vizuri na akafika vizuri kutokana na uwezo wake wa kupiga pasi vizuri, kwa sababu Yannick Bangala ana uwezo wa kupiga pasi yakadiriwa pasi za mita 100. Yannick Bangala ni mzuri pia kupiga pasi. Lakini pia Yannick Bangala inapotokea nafasi ya kufunga magoli, Yannick Bangala anapokuwa karibu na goli hana mbili katika moya, Yannick Bangala anafunga. Na msimu huu Yannick Bangala amemaliza akiwa na magoli 4. Lakini pia Yannick Bangala ni kiungo ambaye anacheza, yani kama anacheza katika timu yako basi anacheza kwa kusweti kweli kweli, anatoa jasho uwanjani, anawajibika uwanjani kwa kuithamini jezi aliyoivaa. Msimu huu ameivaa jezi ya Young Africans, ameionyesha hiyo, ameiheshimisha Young Africans, hatakaji upuuzi. Hata wenzake uwanjani ama mazoezini wanasemaga katika mtu ambaye yuko serious sana mazoezini na mtu ambaye yuko serious sana ni Yannick Bangala. Hataki upuuzi katika kazi. Yannick Bangala hapendi timu yake ifungwe. Yannick Bangala hapendi kuzomewa zomewa. Yannick Bangala ndiyo kiungo ambaye amezidi kuleta class kubwa, amezidi kuiboresha kikosi cha The Young Africans kuonekana pia ni kikosi bora, lakini pia kuwa kikosi kikubwa kabisa katika ligi kuu yetu ya NBC Premier League. Nikukumbushe tu endelea kusubscribe YouTube account ya Concode Media. Hayo na mengine mengi tuendelea kukujuza hapa hapa ndani ya Concode Media. Cha kufanya tu ni kuendelea kusubscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu, na langu jina ni Concode News. Kwa heri kwa sasa.